Mambo kwenye soka huwa ni mengi zaidi, haswa kwenye upande wa soka la Tanzania. Mambo mengi yamekuwa yanazungumzwa, haswa namna ambavyo wachezaji kwa wachezaji, namna ambavyo wanaishi, lakini pia timu namna ambavyo inakwenda na namna ambavyo kila kiongozi anakuwa anazungumza na wachezaji. Sasa kuna ishu ambayo bado imekuwa ni trend ndani ya klabu ya Simba licha ya kuendelea kucheza ligi kuu Tanzania bara, lakini kuna mambo ambayo yanaonekana kwamba hayapo sawa ndani ya klabu hiyo, haswa kutokana na kile ambacho kinazungumzwa na mchezaji mwenyewe Aubin Kramo. Sasa kuna maneno ambayo ameweza kuyazungumza ambayo yametafsiriwa ndivyo sivyo kwa upande wake, haswa kwa kile ambacho amekizungumza Aubin Kramo, hasa maisha yake ndani ya Simba, namna ambavyo yamegubikwa na songombingo nyingi zaidi. Kabla sija kupatia taarifa hii, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia taarifa hii kiundani zaidi. Baada ya mchezaji kutoka pale nchini Ivory Coast Aubin Kramo ambaye alisajiliwa kutokea ndani ya klabu ya ASEC Mimosas kutopata nafasi kadhaa ya kucheza ndani ya kikosi hicho, lakini kukiwa na shida mbalimbali ambayo imekuwa imemwandama yeye binafsi. Siku chache zilizopita tuliweza kuona namna ambavyo madaktari wa klabu ya Simba walivyokuwa wamezungumza kwamba Aubin Kramo alipata majeraha kwenye kiwanja cha mazoezi, hivyo jeraha lake lilionekana kama ni la kawaida na akawa anaruhusiwa kuweza kucheza mechi, lakini kuna mechi akaingia haswa ile ya Simba Day, lakini ikaonekana kwamba kuna matatizo ambayo aliyapata tena, akawa anaonekana kama kaumia hivi, lakini baadaye wakaeleza kwamba baada ya kuondoka pale kwenye mechi ya Simba Day akaonekana yuko fresh, lakini aliposafiri kuelekea kule Tanga pia akaumia kwenye kiwanja cha mazoezi. Sasa madaktari wakasema kwamba, wakashauri kwamba mchezaji huyo basi asiingie uwanjani kwa hivi sasa mpaka pale ambapo atakuwa shwari. Na pia tuliweza kumsikia afisa habari Ahmed Ali naye pia aliweza kuzungumza hilo. Sasa Aubin Kramo kuna mahojiano ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari kutoka pale nchini Ivory Coast. Sasa maneno yake ambayo ameyazungumza ni kama hivi, ametoa siri nyingi sana ambazo zinaendelea ndani ya klabu hiyo, mambo ambayo yeye binafsi anaonekana kama hayaelewi hivi. Chombo hicho cha Ivory Coast walimuuliza baadhi ya maswali kwamba vipi hali yake, mbona anaonekana kuto kutumika ndani ya klabu hiyo. Aubin Kramo aliweza kujibu kwamba ni majeraha ambayo yamekuwa yanamkumba, kwamba akiwa kwenye kiwanja cha mazoezi anajiona kabisa yuko fresh, yuko vizuri, lakini akipata nafasi kwenye mechi hali yake inakuwa sio shwari, lakini akienda tena mazoezini mara nyingine anaonekana yuko fresh, lakini akiondoka hapo kwenye mazoezi ndani ya klabu bado anajiona yuko vizuri. Kwa hiyo yeye binafsi kwa upande wa Aubin Kramo amegusia mambo mengi kama hivi hayaelewi elewi, haswa pia kulingana na namna ambavyo kwa bara la Afrika tunafahamu. Yeye amesema tu, hajaongea moja kwa moja kuhusiana na kurogwa, lakini amesema kwamba ni kama maisha ya Tanzania hajayaelewa hivi. Tangu afike ndani ya Tanzania ni mtu ambaye amebadilika, ni yani ameanza kuyapata yale majeraha ambayo hajawahi kuyapata ndani ya klabu ya ASEC Mimosas. Hicho ni kitu ambacho yeye mwenyewe amesema kwamba kinamshangaza zaidi, kwa sababu baada ya kuondoka kwenye mazoezi tu anajiona yuko vizuri, ana uwezo wa kucheza, lakini baadaye mambo yanaonekana yako tofauti. Hicho ndicho kitu ambacho kwa upande wa Aubin Kramo kinamuumiza zaidi na kusema kwamba kuna vitu ambavyo yeye binafsi anaviona havipo sawa. Hajazungumza moja moja kuhusiana labda kama anachezewa, lakini kulingana na kile ambacho amekizungumza, tunasema ukimfuatilia kwa makini kwa kile ambacho amezungumza unaona kabisa kwamba anamaanisha kwamba kuna mambo hayapo sawa ndani ya Simba kwa upande wa Aubin Kramo.